Useme hamna haja.
Nimekwambia ngine siku mbili nakupa hela yako lakini sina hela, sina hela sasa mimi hapa.
Siku mbili ungeleta nyumbani, zimepita siku ngapi? Hauna uaminifu.
Mimi sina chochote lakini.
Wewe usiniletee masiara. Hela yangu utanipa. Sio subiri.
Mbona tupo maeneo gani lakini pili?
Ah, wewe unaniletea utani. Wewe vipi?
Mimi sina.
Wewe unadaiwa.
Niachie basi, mbona hivyo?
Wewe.
Oya, unajua sikia wewe, ngoja ni
Ondoka na kudai hela. Unaniletea utani kwenyewe. Wewe ungekuwa mwanamume kweli, wenzako aenda kutafuta, wewe kaza kushinda mitaani.
sina hela lakini leo nakupa siku mbili.
Acha masiara.
Mbona lakini leo?
Ehe. Kulikoni?
Namdai hela yangu.
Shilingi ngapi?
15,000 ndogo kwa usahau.
Lakini anti, usimdhalilishe mtu kwa sababu ya udhaifu wake. Lakini ukumbuke naye ana haki. Kiasi kidogo kama hiko unataka kumjazia watu, haileti maana na sio binadamu huo.
15,000 dada, ndogo kwa usahau.
Pesa kidogo kama hiyo huwezi kumjazia watu. Mimi kesho asubuhi mimi nitakulipa hiyo pesa yako.
Naitaka leo sio kesho.
Kesho asubuhi naimaliza kabisa hela yako. Naomba huyu muache.
Kesho sababu umepewa unapewa hela yako vipi?
Unalitafuta deni hili. Ili deni itakuwa lako hili. Sijui unanielewa?
Hamna shida.
Una bahati wewe.
Lakini haya yote ulikuwa unayataka wewe. Kwa sababu watoto wa kiume wenzao wanapambana, wewe umezoea sana kubweteka. Eh? Kama hivi mwanamke anafanya kufanyaje kuaibisha hapa. Pambana wewe, pambania ndoto yako. Angalia kesho yako ipoje. Shughuli zako. Umepata na nini?
Mguu wangu unavuja. Mguu wangu, mguu wangu.
Pole sana. Pole. Pole sana. Unajua sasa hivi jua linawaka sana. Hasa ukiwa wewe peke yako haileti maana, alafu wewe bado binti mdogo. Umenielewa? Kwa hiyo wage makini sana unapotembea. Kwani we ni nani na unatokea wapi? Wewe tena?
Ndo mimi.
Umepajuaje hapa na umefikaje?
Mimi sio mtu wa kawaida. Nitaka popote pale kupajua nafika.
Unamaanisha nini?
Dhumuni la kunileta hapa kukuomba tu msaada unisaidie hapa kijijini kwenu.
Msaada gani?
Siku ikifika utajua.